Ya mapenzi sio sumu nakwambia we, unielewe. Nilipotoka wengi washanikimbia we.
Star wa Bongo Movie na msanii mkali kabisa wa mziki hapa Bongo, Hemedi PhD ametangaza zawadi kwa wapenzi wa kazi zake, hususan wale wa mziki, zawadi ambayo itaanza kuwatumbuiza kuanzia mwezi huu mpaka mwaka utakapokwisha. Hemedi amesema kuwa amejipanga kuachia videos ambazo zitakuwa zikitoka moja moja kila mwezi kuanzia mwezi huu wa June mpaka mwaka utakapoisha. Hemedi PhD mwenyewe huyu hapa anafunguka zaidi kuhusiana na mchongo huu.
Mwaka huu nina plan kwamba mpaka mwaka unaisha niwe na nimeachia video zangu sita kuanzia huu mwezi wa sita, yani mpaka mwezi wa 12, na maana nina tendency ya kila mwezi kupresent video mpya. Yani hayo ni malengo ambayo nimeyaweka. Nataka tu kwamba ile attention ya kwamba this guy right now is busy na yuko serious na music industry. Kwa hiyo kinacho happen sasa hivi niko kwenye shooting ya video yangu ya tatu inaitwa High Up, ngoma ambayo imerekodiwa Say Records. Tunaishoot sasa hivi na jamaa wa Kwetu Studios, kwa sababu jamaa ndo nimeamua kuwapa the whole project. Kwa jamaa ndo anaishoot sasa hivi. Kwa hiyo niko kwenye mchakato wa kushoot video tano zingine ukiachilia On My Wedding Day ambayo inatoka wiki hii hapa. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho so far nakifanya sasa hivi. Kwa watu wategemee kila mwezi kuachiwa kwa video mpya.
Anaakulumya nanakuwa emirembe bonna mu kujja baba bantu kale laba w'oggula omutima nga gw'oggulira.
Kufuatia kuibuka kwa mkanganyiko kuhusiana na ni nani ni baba halisi wa mtoto wa mwanamuziki Desire Luzinda wa nchini Uganda, star huyu ameamua kuibuka na kuweka mambo sawa, ambapo amemtaja Michael Kadu kuwa ndiye baba halali wa mtoto wake. Desire amesema kuwa anamtambua Michael na afahamu chochote kuhusiana na mwanaume anayefahamika kwa jina la Juma Seiko ambaye hivi karibuni aliibuka na kujitambulisha pia kama baba wa mtoto wa mwanamuziki huyu na kuzua mkanganyiko mkubwa. Katika maelezo yake, Desire ambaye anajikwamua kusafisha jina lake amesema kuwa anamshangaa Juma Seiko na kuhoji ni wapi mwanaume huyu alikuwepo wakati wote mpaka sasa alipoamua kuibuka na kujitangaza kama baba wa mtoto wake. Baada ya miaka miwili na nusu ya mahaba na mapenzi moto moto, mahusiano kati ya star wa muziki Jennifer Lopez na aliyekuwa dansa wake Casper Smart yamethibitishwa kufikia kikomo. Kwa mujibu wa chanzo cha karibu kabisa kutoka kwa wawili hawa, matatizo katika mahusiano yao yalianza kuibuka miezi kadhaa iliyopita, hasa kutokana na kila mmoja kuanza kuwa bize na shughuli zake, hususan Jennifer ambaye kwa sasa anakomaa kutangaza albamu yake mpya. Jennifer Lopez mwenye umri wa miaka 44 sasa alizama katika penzi la Casper ambaye ana umri wa miaka 27 mwishoni mwa mwaka 2011, ikiwa ni miezi minne tu baada ya star huyu kutengana na aliyekuwa mumewe na baba watoto wake mwanamuziki Marc Anthony.
Hey, this is Atemi, and you're watching E-Newz with Dominic, Channel 5.
Baada ya mastories kama kawaida ni Hala 5. Moja kwa moja naanza na huyu hapa, anaonekana ni mtu wa mazoezi mkali kabisa, anasema it's me Anthony Mesu from Kurasini. I would like to say hello to my young brothers Patrick Pasco, Mesu Pasco and all members of my family and bless them. E-Newz na Nyalifa ni noma sana. Nyalifa leo anakula bara, kama unavyojua ni bara day. Huyu hapa anasema yapi na kuaje, I'm Khalid aka Mr Dreams from Zanzibar City, nawakilisha Hala 5 100%. Poa sana, naona na masneakers pale ukutani, umetisha sana. Huyu hapa anasema naitwa Ruby Taita, ni mwanamuziki wa kizazi kipya, napenda kuwapa Hala 5 mashabiki wangu wote na pia watazamaji wa E-Newz, nawaambia waendelee kutazama ili show la kijanja kila siku, wote sema Hala 5. Asante sana. Namaliza na huyo anasema is Fami MB from Tarime Town, I'm watching EATV Hala. Asante sana bro, tunamaliza namna hiyo. Yo, asante kwa mapicha makali. E-Newz leo Saturday, Saturday special na more face more flavor. Kumbuka mchongo wa kutuma picha ni mrahisi sana, unapiga picha yako poko, umeonyesha vidole vyako vyote vitano, ishara ya Hala 5, ama unaweza kuturekodia video fupi kabisa ya tukio lolote la burudani na kututumia kupitia anwani ya enews@eatv.tv, na sisi tutapokea, tutatisha pamoja hapa, tutashine na Mahala 5 namna hiyo. Kabla ya kumaliza, kuna video kali hapa, tuitazame.
Ya, kama kawaida unaangalia East Africa Television in News with Dominic Nyalifa. Kama kawaida, my name is James Baraka aka JB, bila kumsahau Robi One.
Ansi Boy, Gangster of Love, Yona Boy, Mudidizo kama kawaida baba, wale ndo two boys kama kawaida baba, bila kumsahau Nayona.
E-Newz.